Sisi tunajitayarisha gisi tunatayarisha mechi zingine. Tunajua kama mechi ya away haikuwagi rahisi, na tunajua kama kila timu inakuja kucheza na Yanga inapata fursa ya kujifanyia publicity kwa kuongea, kwa kucheza na sisi, lakini hiyo nikizani njo tahadhari ya kucheza na timu kubwa, lakini sisi tuko imara, tunajua kitu gani kimetuleta, tunajua kwenye ligi penye tupo, tunajua na kitu gani tunapaswa kufanya juu tuhakikishe kama tunafanya performance nzuri kwanza, afu tutafute na pointi tatu kesho.
Yote kwa yote, pengine nini unawaeleza mashabiki wako kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwani kwa sasa wanaanza kuona kama upepo unayuka?
Mimi si kitu kikubwa, lakini ni vitu vya kawaida kwenye football. Hauwezi kukaa kwenye njia ya ushindi wala ya performance nzuri kila siku. Kuna wakati natokana na mazingira mengi, lakini mimi naamini kama wachezaji wako vizuri, timu iko imara, tunajua kitu gani chenye tunapaswa kurekebisha, na kesho tunajua kama sisi tutatia performance nzuri na tutabaki kwenye mwelekeo wetu wa kutafuta pointi tatu kwenye ligi.
Okay, ni zaidi ya miaka 5 hivi sasa Young Africans hajawahi kupata matokeo katika uwanja huu wa Mkwakwani. Labda kama mwalimu Cedric Kaze kwa mara ya kwanza kuja katika uwanja huu dhidi ya Coastal Union, tutegemee ukienda kuivunja rekodi hii ya Young Africans kushindwa kupata matokeo katika uwanja wa Mkwakwani?
Nikizani kitu kikubwa ni hali yenye wachezaji wanayo, hali ya ligi gisi iko, historia ni kweli haiko kwenye ngambo yetu, lakini nikizani huu mwaka tumeonesha kama sehemu mingi kama kuvunja historia ishakuwa kwenye mikakati yetu, na naamini kama kesho tutakuwa na mechi nzuri na tutahakikisha tunapata pointi tatu za kesho.
Ni wachezaji gani ambao watakosekana katika mchezo wa kesho?
Wachezaji wenye watakosekana, kuna wachezaji wenye wako kwenye majeruhi, Balama Mapinduzi na Saido, hao ni wachezaji wa majeruhi ya muda mrefu. Kuna Carlos mwenye anatumikia adabu, kuna Ditram, na yeye amepata majeruhi katika mechi tumecheza FA versus Ken Gold, na kuna Adeyum Saleh na yeye amepata majeruhi jana kwenye mazoezi ya jana. Hao ndio wachezaji wenye watakosa mchezo wa kesho.